Nina ujumbe kwako Samia Suluhu Hassan. Nchi yetu ilipofika imefika pabaya sana, na hutaki kukubaliana na ukweli kwamba haukubaliki. Wewe si rais tu uliyepwaya, ni rais ambaye hutoshi kabisa. Tumekuwa tukiikosoa CCM kwa muda mrefu mrefu sana na viongozi wake, Mkapa, Kikwete, Magufuli, wote hao. Na wote walikuwa na baadhi ya weaknesses, lakini pia walikuwa na uwezo fulani ambao ulisababisha angalau watu waone kuna uangalau. Kikwete kwa mfano aliacha free speech. At least tulikuwa tunaiona kuna demokrasia, ingawa CCM walikuwa bado ni wezi, lakini wizi ulikuwa kwa wingi sana. Magufuli yeye alizuia free speech, kazuia democracy, lakini vitu alivyokuwa anasema vinatokea vilikuwa vinatokea. Amejenga jenga mavitu mengi sana. Wizi hakuna sana evidence, lakini ulikuwepo, lakini si wa namna kama ulivyokuwa kwa Kikwete. Na ndio maana hao marais wawili niliowataja, kulikuwa na namna, kulikuwa na mgawanyo mkubwa sana kati ya wananchi ambao wanawasupport na wananchi ambao hawasupport. Hata upinzani ulikuwa unapata shida sana namna ambavyo wangeweza kuwasababisha kuwabagaza mbele ya wananchi waonekane kwamba si watu wasiofaa. Kwako wewe, hata zile zilizokuwa ni strength kwa wenzako, wewe kwako imekuwa ni opposite. Samia, umekuwa wa hovyo, hakuna free speech. Mbaya zaidi, unateka, unaua, unafanya vitu vya hovyo. Samia, umekuwa jambazi na watoto wako. Tunaona risiti hizo kutoka kwa Mange, tunaona vitu vya ajabu. Yaani unaiba kwenye hii nchi kana kwamba hutakuja kuwa na wajukuu na vitukuu watakukaa kwenye nchi. Probably yes, hawatakaa kwenye nchi. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo wenzako kwa wanafanya angalau vilikuwa vinawajengea kuwe na matabaka yanawakubali kidogo. Kwako wewe imekuwa ni opposite, kila kitu umevurunda. Yaani hakuna unachofanya sahihi Samia. Alafu hutaki kukubali kwamba hutoshi, na si tu hutoshi, una vitamin vya kukosa akili, uwezo wa kufikiri huna, uwezo wa kuamua huna, hata basi kujizungushia watu ambao wangeweza kukushauri ukafanya maamuzi sahihi pia, huo uwezo huna. Umezungukwa na vibaka, wanafanya vitu vya hovyo, wanakushauri upumbavu na unaufuata. Haufai. Mimi nakwambia ukweli na watu wameshakwambia ukweli. Haufai leo na hautafaa kesho kuwa rais wa nchi. Hautafaa. Na hii nchi unakoipeleka watu wataandamana. Na sidhani kama itafika hata tarehe 29 ambayo tunaambiana tutafanya. Sidhani. Sidhani kama itafika. Sidhani. Kwa sababu anguko lako ni obviously litatokea. Litatokea. Hakuna wa kuzuia hilo anguko Samia. Litatokea. Litatokea. Jidanganye kupanda kwenye majukwaa, piga kampeni za vini macho, fanya upuuzi wote ambao unaendelea, endelea kupoteza hizi pesa kwa ajili kwenye tume ya uchaguzi, lakini anguko lako ni inevitable. Litatokea Samia, na maandamano yatatokea. Huu sio wakati wa kuwatisha tena Watanzania. Huu sio wakati wa kuwauzia uoga tena Watanzania. Huu wakati kila utakachokifanya ndicho kinaendelea kuchochea moto kwa Watanzania.
Sasa hivi unaingiza wanajeshi na wazima moto sijui wafanye mazoezi barabarani. Yaani hivyo vitendo ndo vinaongeza ujasiri, ndo vinaongeza moto kwa Watanzania kwamba kumbe kuna uozo unaendelea kufichwa na sisi hatutakubali. Samia, jiandae. Hicho kiti cha urais hutakikalia tena, kilishanyang'anywa hata kwenye ulimwengu wa roho. Hauko nacho. Yaani wewe sio rais wa nchi hii. Hauko na hicho kiti tena. Sikia ujumbe huu. Fanya maamuzi sahihi. Haujachelewa bado. Sitisha uchaguzi, ita tume ya Warioba, fanya sahihi Samia. Alafu hutaki kukubali kwamba hutoshi, na si tu hutoshi, una vitamin vya kukosa akili, uwezo wa kufikiri huna, uwezo wa kuamua huna, hata basi kujizungushia watu ambao wangeweza kukushauri ukafanya maamuzi sahihi pia, huo uwezo huna. UMEZUNGUKWA na vibaka, wanafanya vitu vya hovyo, wanakushauri upumbavu na unaufuata. Haufai. Mimi nakwambia ukweli na watu wameshakwambia ukweli. Haufai leo na hautafaa kesho kuwa rais wa nchi. Hautafaa. Na hii nchi unakoipeleka watu wataandamana. Na sidhani kama itafika hata tarehe 29 ambayo tunaambiana tutafanya. Sidhani. Sidhani kama itafika. Sidhani. Kwa sababu anguko lako ni obviously litatokea. Litatokea. Hakuna wa kuzuia hilo anguko Samia. Litatokea. Litatokea. Jidanganye kupanda kwenye majukwaa, piga kampeni za viini macho, fanya upuuzi wote ambao unaendelea, endelea kupoteza hizi pesa kwa ajili kwenye tume ya uchaguzi, lakini anguko lako ni inevitable. Litatokea Samia. Na maandamano yatatokea. Huu sio wakati wa kuwatisha tena Watanzania. Huu sio wakati wa kuwauzia woga tena Watanzania. Huu wakati kila utakachokifanya ndicho kinaendelea kuchochea moto kwa Watanzania. Sasa hivi unaingiza wanajeshi na wazima moto sijui wafanye mazoezi barabarani. Yaani hivyo vitendo ndo vinaongeza ujasiri, ndo vinaongeza moto kwa Watanzania kwamba kumbe kuna uozo unaendelea kufichwa na sisi hatutakubali. Samia, jiandae. Hicho kiti cha urais hutakikalia tena, kilishanyang'anywa hata kwenye ulimwengu wa roho. Hauko nacho. Yaani wewe sio rais wa nchi hii. Hauko na hicho kiti tena. Sikia ujumbe huu. Fanya maamuzi sahihi. Haujachelewa bado. Sitisha uchaguzi, ita tume ya Warioba.